Vijana wametakiwa kutumia mitandao ya kijamii kwa maslahi yenye tija kama kutumia kwa kusoma, kufanya biashara na mambo mengine yenye maslahi yao na nchi kwa ujumla, kwa kufuata sheria na kanuni za mitandao, na sio kutumia mitandao hiyo kudhalilisha watu na kutizama vitu visivyokuwa na tija wala maadili yetu. Amesema hayo msimamizi wa miradi kutoka Zanzibar Youth Forum Almasi Mohamed wakati wanatoa mafunzo kwa vijana kutoka vyama vya siasa mbalimbali, baraza za vijana, asasi za kiraia na baadhi ya masheha, ambapo amesema lengo la mafunzo hayo ni kunyanyua uelewa katika matumizi ya mitandao ya kijamii na sheria zinazoambatana na mitandao ya kijamii pamoja na upatikanaji wa habari na uhuru wa kujieleza.
Upataji wa habari na hasa zikawa ni taarifa zilizo sahihi ni nguzo ya msingi sana katika maendeleo ya mwanadamu. Mambo mengi sana yamekuwa yanakwazwa kutokana na kukosekana kwa taarifa hasa zilizo sahihi. Kwa hivyo tunaamini kwamba pia kwa ili kijana aweze kufanya vizuri vitu vingi tu vinavyohusu maendeleo yake ya kijamii, ya kiuchumi, hata ya kisiasa, basi inahusu pia upatikanaji wa habari zilizo sahihi. Hivi sasa tunatambua kwamba mitandao ya kijamii ndio imeteka huo uga wa utoaji na upataji wa habari. Kwa hivyo changamoto zimekuwa ni nyingi sana kama tunavyoelewa. Taarifa nyingi zimekuwa zinakuja kwenye mitandao ya kijamii ambazo nyingine hazina manufaa yoyote kwa kijana. Kwa hivyo tumefanya mafunzo haya ili kuwasaidia vijana angalau basi aweze kutambua taarifa gani ni ya msingi na taarifa gani si ya msingi, taarifa gani ya kuchukua na ikibidi kuisambaza isambaze, lakini ni taarifa gani ambayo pia haipaswi kuisambaza.
Aidha, Almasi ameeleza mikakati yao ya hapo baadaye.
Mikakati yetu ni kwamba kwanza tunatarajia kuwa huu mradi unaweza ukaenda zaidi. Hivi sasa tumeanza na mkataba wa mwaka mmoja, lakini matarajio ni kwamba tunategemea huu mradi utaenda mbali sana na unakusudiwa uwafikie jamii kubwa sana ya vijana. Lakini pia tu si vijana, bila shaka unawashirikisha pia na viongozi katika ngazi mbalimbali za kitaifa na ngazi za hizi local governments.
Wakizungumzia mafunzo hayo, baadhi ya vijana walioshiriki wamesema kuwa wamefurahishwa sana kupata mafunzo kutokana na sayansi na teknolojia ilivyo sasa. Ni muhimu sana kwao kupata taaluma hiyo, na wao watatumia mafunzo hayo kuwahamasisha vijana wenzao juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii.
Upande wangu nimepata faida kubwa kama sisi vijana. Ukitizama vijana wengi sasa hivi tunatumia mitandao ya kijamii, lakini tunaitumia katika upande mbaya kutizama taarifa, lakini ukitizama kuna faida ambayo kubwa kwa upande wangu nimepata kuijua kutumia mitandao ya kijamii. Mfano kama sisi vijana, kama mimi natoka baraza la vijana, lakini unajua kuna kitu ambacho vijana nasema hatuna masoko katika kuuza bidhaa zetu, lakini ukitizama mtandao wa kijamii ukiutumia vizuri, unaweza ukauza ile biashara yako kutumia mitandao ya kijamii, mfano kama Facebook, Instagram. Yani wewe unaweza ukatumia muda wako mchache, lakini pale pale kwa muda ule ule unaweza ukapata faida nyingi kupitia ule mtandao wa kijamii.
Hivyo ni vyema kwa kila kijana na kwa kila rika sasa hivi kuweza kupata taaluma hii juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii ili kuwa na uelewa juu ya usahihi wa matumizi haya, kwa sababu si kila matumizi haya ya kijamii kwamba ni sahihi. Kuna taarifa zisizo sahihi, kuna matumizi yasiyo sahihi. Wengi wao vijana wanatumia hivi vyombo, yani haya matumizi ya social media kwa yale mahitaji yao tu binafsi ambao ni asilimia kubwa yanaathiri mfumo mzima wa maendeleo yao, lakini pia kimaadili. Kwa hiyo kwa taaluma hii nasema imekuja wakati sahihi ambao itasaidia sana asilimia kubwa kwa vijana waliohudhuria hapa na walio nje watakaopata taarifa hizi kuwa na uelewa mpana juu ya swala zima la matumizi sahihi ya vyombo vya habari.
Wakizungumza kwa siku tofauti, wakufunzi wa mafunzo hayo wamesema kuwa watu wote wana haki ya kupata taarifa, lakini kwa kufuata taratibu na sheria zilizowekwa. Hivyo pia viongozi pamoja na masheha waweze kutoa taarifa ili iwafikie jamii na sio kuwakwepa kutoa hizo taarifa.
Vijana wanaelewa kwa sababu wanatumia hiyo mitandao ya kijamii, isipokuwa nafikiri kiwango cha utoaji na kiwango cha upokeaji, hapo ndo sisi tuliwafahamisha zaidi. Kwa mfano, katika suala hili kuna suala la kisheria, Sasa wengine wanatoa hizi habari lakini pengine zinawaumiza watu wengine, pengine zinaweza zikaleta kuwakashifu watu wengine bila kujua, kwa sababu pengine zile sheria wao hazifahamu. Sasa mimi kazi yangu ilikuwa moja ni kutanabahisha katika mambo kama hayo. Kwa mfano, kuna sheria ya mambo ya mitandao ya kijamii, tuna mamlaka za mawasiliano kama TCRA, nimewafahamisha hayo.
Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya ile ya mwaka 1977 na katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 kifungu namba 18 mabano 1 na 2 imeruhusu kupokea na kutoa habari ili kuweza kuzisambaza, lakini habari zenyewe vile vile zisiende kinyume na taratibu au zisiende kinyume na sheria ya nchi. Kwa hivyo watazame hapo kwamba ile ni haki ya kimsingi, ni haki ya kikatiba, na sio katika katiba ya Jamhuri ya Muungano Tanzania na Zanzibar tu, hata katika mashirika mbalimbali ya kimataifa. Tumeridhia katika suala la human right, katika suala la haki za binadamu. Mojawapo ni katika kutoa habari na kupokea habari.
Aidha, mmoja wa wakufunzi amewaomba Zanzibar Youth Forum kuendelea kutoa mafunzo kwa masheha wote Zanzibar, Unguja na Pemba ili kuweza kujua wajibu wao katika kutoa taarifa husika zitakazoweza kusaidia jamii.
Tumeshuhudia kwamba kuna baadhi ya masheha wengine hata hawajui kabisa, na hatuwezi kuwalaumu kwamba pengine walifikiria tu labda kwamba uandishi wa habari au kupata habari ni kwa ajili ya waandishi tu, lakini kumbe suala la habari ni kwa wote. Kwa hivyo watakapopewa mafunzo mbalimbali wataweza kujirekebisha, kwa sababu kuna wengine, sio wote, sio masheha wote ambao wanakuwa wagumu kuzitoa zile taarifa, lakini watakapopewa mafunzo, hapa tumeanzia na wilaya ya Mjini. Kwa hivyo mimi ningeshauri hii Youth Forum ijaribu kuweka mafunzo kama haya kwa masheha wote wa Zanzibar na Pemba, ili kuweza kujua wajibu wao hususan katika uga wa kutoa zile taarifa husika ambazo zinaweza zikawafaidia wananchi.
Mafunzo haya yamefanyika siku mbili kwa vijana ambayo yalifanyika wilaya ya Kaskazini A na wilaya ya Mjini, ambapo yaliyokutanisha vijana mbalimbali. Mafunzo yaliyoandaliwa na Zanzibar Youth Forum kupitia International Media Support ya Denmark, ambao wanafadhiliwa na European Union, ambapo katika mradi huu wa mwaka mmoja wamelenga kuwafikia vijana 15,000. Mtazamaji wa KTV TZ Online, hebu wewe tuambie, unatumia vipi mitandao ya kijamii? Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.